Huu ni ulinzi wa aina yake ambao tunaona anapatiwa rais wa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden. Hapa tuliona ulinzi ulioonekana pindi alipokuwa akiwasili katika nchi ya Uingereza katika ziara yake ya kwanza rasmi Ulaya. Kituo chake cha kwanza katika ziara ya siku 8 huko Ulaya, alihudhuria katika mkutano ule wa G7 katika mjini kule Cornwall na kukutana na malkia kabla ya kuvuka na kuhudhuria shughuli zingine rasmi, ikiwa ni pamoja na kongamano lake la kwanza la NATO akiwa rais, na kumaliza ziara yake kwa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Geneva. Safari ya bwana Joe Biden inajumuisha mambo mengi. Rais wa Marekani huandamana na usafiri maalum utakaomsaidia kutoka sehemu moja hadi nyingine ardhini na angani, na hakuna cha kushangaza zaidi kuliko ndege ya rais ya ile ya Air Force One. Ndege hiyo ilitoa RAF Mildenhall mjini Suffolk siku ya ile ya Jumatano, ambapo bwana Biden alikutana na maafisa wa Marekani walioko hapo kabla ya kuelekea Cornwall katika Uingereza. Kama inavyoeleza tovuti ya White House, inasema Air Force One ni ishara ya kudhibiti trafiki ya anga kwa ndege yote ya kikosi cha angani iliyombeba rais wa Marekani. Lakini sehemu kubwa ya neno hilo linatumika kuashiria ndege mbili maarufu za rangi nyeupe na bluu, ndege maalum ya Boeing 747-200B ambazo zina nambari 28,000 na 29,000 sehemu ya nyuma. Ndege ya Air Force One imeundwa kwa njia ambayo ina uwezo wa kuzuia athari zozote za shambulizi zinazoweza kuharibu mifumo yake ya elektroniki kama vile kulipuliwa kwa bomu la nyuklia angani. Ndege hiyo pia huwekewa vifaa vya mawasiliano ya kijeshi na vifaa vya kujikinga yenyewe. Hii inamaanisha kuwa Air Force One ina uwezo wa kuzuia makombora.